Wananchi wanapiga kura kwa sababu wanataka maisha yao yawe mazuri, wanataka maendeleo. Mimi wakati wa kura, mimi nilikuwa rafiki mkubwa sana, na mimi bado rafiki mkubwa sana wa Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pale na Uhuru Kenyatta, aliyetuacha Raila Odinga, nilikuwa kule Azimio. Nikiwa kule Azimio, nikaangalia mipangilio yao ya kazi na ile kazi nilikuwa nafanya ile kata, nikasikia Mungu akaniambia, wewe ukiwa hapa Azimio utazimia. Nikatoka Azimio nikaenda Kenya Kwanza. Watu wakaniuliza, Mutua ndi, mbona unatoka unaenda Kenya Kwanza? Na asiaye pe kindu kimbi yei paani bone ile kwethani. Wakati Mungu ameamua, hata tufanye nini, Mungu amefanya nini? Na hiyo ndio maendeleo. Nimesikia pastor hapa, junior pastor amesema ya kwamba mliahidiwa ya kwamba Ruto atakuja. Si akuja Ukambani? Si Mheshimiwa Ruto ndio amekalia kikapu ya mali sasa? Na tunataka hiyo mali. Hakuja hapa tupate manufaa. Nimwambie Ruto nini? Hakuja asikuje? Wala anasema akuje Ukambani, inueni mikono. Si akuje Ukambani tupate hiyo mali. Tunataka nini? Tunataka maendeleo. Siasa nzuri ni siasa ya maendeleo. Wakati mimi nilikuwa nafanya kazi na Mwai Kibaki, baada ya miaka 2 ya Mwai Kibaki, watu walikuwa wanasema Kibaki must go. Wakaandamana wakasema Kibaki bure kabisa. Wakasema Kibaki has never missed an opportunity to miss an opportunity. Wakasema analala, hakuna kitu anafanya. Wakamkemea Kibaki, akajikakamua tu kwa sababu Wakenya tunapenda kupiga kelele. Kibaki sasa wanasema was the best president Kenya has ever had, si ndio? Vivyo hivyo Uhuru alipokuwa anafanya kazi wakaanza kumkemea. Wakasema hakuna reli itakuwa mahali, hakuna barabara itakuwa mahali, unaelewa? Sasa wanakemea William Ruto. Miaka 2 wanasema Ruto sijui nini nini nini, kwa sababu we are not patient. Hatujui ya kwamba unapolima lazima uende shambani, utoe uchafu kwa shamba, ulime, upande, umwage maji, upalilie, ndio ufanye nini? Ndio upate mapato. Hiyo si kitu ya kazi moja. Na mimi nawaambia Wakenya, kufikia 2027 haitakuwa mambo ya kusema ni huyu ama si huyu, it will be obvious yule amefanya kazi ni nani.
Kwa Kasongo, lakini kura ni kwa nani? Tutakula kwa Kasongo na aongezee, lakini kura ni kwa nani? Mũtongoi ũla ngũmwĩtia wasa, watoto wa university wamekaa bila masomo. Wakati wanawapea hiyo pesa, mambo ya matibabu ya SHA imekwama. Wakati wanawapea hiyo pesa, ile pesa inaitwa capitation ya masomo haijafika shule. Sisi tunasema wewe Kasongo na hiyo mipango yako ya kutuchotea, wewe endelea na kuchota, lakini 2027.